Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Poa, mambo.
Fresh, umependeza sana.
Nashukuru sana.
Umevalishwa na nani leo?
Mimi mwenyewe.
Leo wakati unakuja kwenye show, cha kwanza ulikuwa unafikiria nini katika kuvaa yako?
Well, kwanza kabisa nilikuwa nafikiria kupendeza. Kwa hiyo, yeah.
Fiesta unaizungumziaje? Na labda katika fiesta zilizofanyika umezunguka mikoa mingapi?
I mean, sikumbuki exactly lakini nimetembea Fiesta kama 8, sina uhakika. Lakini it was fun. Ilikuwa nzuri sana. Yeah.
Tarehe 24 Novemba ndio ilikuwa Fiesta ifanyike Dar es Salaam, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa waandaaji ikaahirishwa. Ulijisikiaje ile siku?
Nisikia vibaya sababu kwanza kulikuwa kuna hasara nyingi ambayo imefanyika, sio tu kwa upande wa production wao kama wao walivyoamua zile stage na nini, lakini pia hasara kubwa hata kwa mimi kama mimi, sababu kwanza nilikuwa nimepania sana, alafu pia nilikuwa nimeandaa tayari vitu vingi, nilikuwa nimeshafanya so many, nilikuwa nimefanya vitu vingi kwa ajili ya ile show. Kwa hiyo nilipoamka siku zile nikaambiwa haipo, kwa mimi nilivunja moyo, lakini pia sikuvunjika sana moyo kwa sababu nilikuwa najua Clouds ni association kubwa, yani ni nani kubwa, ni kampuni kubwa. Of course lazima ita come around with this. Kwa hiyo I'm glad kwamba tumepata nafasi ya kuperform tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama nafasi. Yeah.
Tuliona huko nje ya nchi kwa ajili ya ziara mpaka ukajua na BBC. Hebu tudokeze kidogo, ilikuwa ni ziara ya nini?
Ilikuwa ni media tour. Yeah.
Tembelea vyombo vya nje.
Yes, nenda Nairobi. Yeah.
Walikupokeaje?
Walinipokea vizuri na nyimbo yangu kule inafanya vizuri sana. Ni one of the number one songs ambazo ziko sasa hivi kwenye chart zote karibia zote za Nairobi.
Ipi hiyo?
Hiyo kote. Yeah.
Okay. Katika nyimbo zako zote unaweza ukasema hii ndio imefanya vizuri kwa zote au?
Well, nyimbo zangu nyingi zinafanyaga vizuri, lakini hapa imekuwa kubwa kwa sababu siku expect kwamba ingekuwa kubwa the way ilivyo sasa hivi. Yeah.
Kumshirikisha Hanstone labda imekupa experience gani kufanya na underground?
Well, nilimsikia akawa na kipaji cha hali ya juu kwangu mimi, kwa nikaona ni vizuri nikifanya naye.
Kwa hiyo wewe ndio ulimfuata au yeye alikufuata?
Alikuja studio kumfuata Aba and then akapewa nafasi ya kuandika ile nyimbo. Kwa sababu alikuta tayari kuna first drafts ambayo mimi nilikuwa nimefanya, kwa hiyo akawa ameamua, yeye akawa ameambiwa kuimodify. Kwa hiyo alipokuja akaambiwa kuimodify nini aendelee nayo, nimemsikia akaiweka verse ambayo mimi ninge kuirecord. Kwa hiyo nilivyosikia nikamwambia hii verse isitoke, abaki. Watu wakawa na shauri labda akae msanii mwingine mkubwa nani, lakini mimi nikaona kwamba yule ni msanii ambaye anahitaji support and probably inaweza ikawa ndo nafasi yake ya kutoka. Kwa hiyo nikamwacha.
Unamtabiria nini mbele ya safari?
Well, namtabiria makubwa kwa sababu ni msanii ambaye anajitegemea na anajua na ana kipaji cha hali ya juu. So yeah.
2018 ilikuwaje kwa upande wa Maua?
Ilikuwa nzuri, yenye changamoto na mafunzo mengi, lakini pia ina mafanikio makubwa, kwa hiyo ni nzuri kwangu.
Na 2019 unaahidi nini?
I'm ready. I'm ready for anything and I'm ready. Naomba tu Mungu aniongoze tuone mwaka inshallah. Na pia niko tayari kupokea whatever it is ambayo Mungu amenipangia, niko tayari kupokea. Lakini naona
Tusubirie album, tusubirie kitu gani?
mambo mengi makubwa mazuri. Yeah.
Ushawahi kufikiria kuingia kwenye filamu hivi?
Well, no, but I don't know.
Una interest?
Sijawahi kufikiria ku act, but I don't know. I think maybe nijaribu, lakini sijawahi kuanza kuona mimi nina kipaji cha ku act.
Wala hujawahi kufuata kwa at least kuonekana hata kwenye
No.